Watanzania tulimchagua John Pombe Magufuli, John Pombe Magufuli. Ahadi ulizotoa kabla hujawa rais, leo kwa muda mfupi zimeanza kutimia.
Hujambo mtazamaji na karibu katika makala hii maalumu inayoangazia majukumu na mafanikio ya Wizara ya Kilimo ikimulikwa kwa jicho pevu kabisa na serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano serikalini kutoka Wizara ya Kilimo, jina langu ni Matias Kanali. Karibu. Yawezekana neno mbegu si geni kwako. Wakati fulani utasikia au umesikia kuhusu mbegu feki na kadhalika. Yote kwa pamoja utapata majibu yake hii leo tukitazama Taasisi ya Udhibiti wa Mbegu Tanzania imetekeleza kwa namna gani majukumu yake, kadhalika imefanikiwa kwa kiasi gani kukabiliana na mbegu feki. Pamoja na mambo mengine, Taasisi ya TOSCI ina majukumu ya msingi ambayo ni kusajili wafanya biashara ama wazalishaji wa mbegu, kadhalika kusajili aina mpya za mbegu zilizoidhinishwa kwa ajili ya uzalishaji wa kibiashara. Patrick Ngwediagi ni mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Udhibiti wa Mbegu Tanzania TOSCI. Hapa anaanza kwa kufafanua majukumu mahususi ya kuanzishwa kwa taasisi hiyo.
Majukumu ya taasisi yetu yamegawanyika katika maeneo mawili au matatu. Eneo la kwanza ni lile la kuhakikisha kwamba watu wote wanaofanya shughuli za mbegu, taasisi hii inafanya kazi ya kusajili watu wote wanaofanya shughuli za biashara ya mbegu, kuanzia kulima mbegu, kuuza madukani, kusambaza mbegu, shughuli zozote, hata kuagiza au kusafirisha nje ya nchi. Watu wote hawa lazima wasajiliwe na taasisi ya TOSCI. Eneo lingine ni lile la kuhakikisha kwamba pia tunasajili zile aina zote za mbegu zinazotumika katika biashara ya mbegu. Sasa ili tuweze kuzisajili, yapo majaribio ambayo tunafanya. Tunafanya majaribio yanaitwa jaribio la utambuzi, lakini pia tunafanya jaribio la umahiri la kuona kama mbegu hiyo inafaa kibiashara. Eneo lingine la shughuli zetu ni lile sasa eneo la kudhibiti na kudhibiti ubora wa mbegu. Ili kuweza kudhibiti au kuthibitisha kwamba mbegu hii inafaa kutumika kwa msimu unaofuata, ni lazima mbegu hiyo kuanzia ilivyopandwa shambani mpaka inapokuwa tayari sasa kuwekwa kwenye paketi ikaguliwe na wataalamu wa TOSCI. Wataalamu hao huenda mashambani wakakagua mbegu kuanzia inapopandwa mpaka inapovunwa, na baadaye wataalamu hao huchukua sampuli za mbegu sasa kutoka kwenye maghala na store za wadau wetu na kuzileta kwenye maabara zetu ili kupima ubora wake. Lakini mbegu ni kitu cha kibiolojia, wakati wowote kinaweza kikabadilika ile hali iliyothibitishwa na TOSCI kwamba ina ubora. Kwa hiyo tuna jukumu tena la kupita madukani mara kwa mara kufanya ukaguzi wa kila mahali ambapo mbegu inapatikana, iwe ni kwenye ghala, iwe ni duka au ni mahali popote ambapo pameruhusiwa kufanyiwa biashara ya mbegu, basi tuhakikishe kwamba mbegu zinazouzwa zina ubora ule ule kama tulivyoziidhinisha hapo awali.
Wizara ya Kilimo imejipangaje kuhakikisha kuwa Tanzania inaondokana na mbegu feki? Lakini kwa kiasi gani hasa serikali inatambua jambo hilo, na kama inafahamu sasa imechukua hatua gani kukabiliana na wauzaji wa mbegu feki? Mheshimiwa Omar Mgumba ni naibu waziri wa Kilimo.
Ni kweli kama serikali tunatambua kuna mbegu feki nchini, ambao mbegu feki hizi zinaingia na wahalifu kama wahalifu wengine, kwa sababu wanaingiza mbegu feki ama kwa njia ambazo sio rasmi, au wanaingiza mbegu feki kwa kuzitengeneza hapa hapa nchini. Kama serikali tumechukua hatua mbalimbali. Cha kwanza, tunaendelea kuwahimiza wakulima na watumiaji wote wa mbegu Ni vizuri kutumia mbegu yenye lebo ya ubora wa TOSCI, ambao lebo hii inamhakikishia mkulima kwamba mbegu hii ni nzuri na sio feki, imezalishwa kwa kuzingatia vigezo vyote vinavyotakiwa katika uzalishaji wa mbegu hapa nchini. Lakini pia ili kukabiliana na tatizo la mbegu feki, tunafanya ukaguzi wa mara kwa mara au wa kushtukiza ili kwamba kubaini kama kuna mahali popote kuna mbegu feki, basi hatua za kisheria tunazichukua mara moja juu ya hao wahalifu ambao wameuza mbegu feki. Nini tumefanya? Cha kwanza ni tumechukua hatua mbalimbali za kisheria kwa wale wote ambao waliobainika na tumewakamata kwamba wameuza mbegu feki au mbegu zilizokuwa chini ya kiwango kuliko kutokuzingatia mahitaji ambayo ya TOSCI au sheria za mbegu zilivyo. Wengine wako mahakamani. Tuna wafanyabiashara watatu ambao walihukumiwa mahakamani na wamechukua hatua za kisheria mbalimbali. Na kwa umahiri wa taasisi yetu hii ya TOSCI, na ndio maana kwamba unaona kwamba imepata ithibati katika mashirika ya kimataifa. Moja, tumepata ithibati kule ISTA, ambayo ni International Seed Testing Association, shirika hili la kimataifa. Nini maana yake kwamba kupata hiyo ithibati katika shirika hili la kimataifa, maana yake kwamba mbegu yetu ambayo ikiwa na uthibitisho au imepitishwa na TOSCI, maana yake kwamba shirika hili la mbegu la kimataifa inaitambua mbegu hiyo kama imezalishwa kwa kuzingatia viwango vya ubora wote unaohitajika katika uzalishaji wa mbegu. Lakini pia tumepata kutambulika na shirika pia la kimataifa la OECD, yani Organization for Economic and Cooperative Development, kwamba hili ni shirika pia la kimataifa, kwamba maana yake kwamba lile shirika la ISTA kazi yake inatambua kwamba hii mbegu iliyozalishwa na TOSCI manake imepita mpaka kwenye vipimo vya maabara. Kwa sasa hii OECD maana yake kwamba yenyewe ina, yani ukitambulika kwamba yule mtumiaji wa mbegu wa nchi yoyote duniani anajua kwamba mbegu hii imepita kwenye mfumo mzima wa uzalishaji mbegu katika mnyororo wake wa thamani, maana yake kuanzia mashambani, jinsi ya uzalishaji wake, ya uvunaji, utayarishaji wake na mpaka kupitia kwenye maabara na kuthibitika na taasisi ambayo ya kimataifa.
Idara ya utafiti na tathmini ni moja ya sehemu muhimu kabisa katika utekelezaji wa majukumu ya Taasisi ya Udhibiti wa Mbegu Tanzania, ikitekeleza sasa wajibu wa kufanya majaribio ya utambuzi, kadhalika majaribio ya umahiri wa mbegu. Matingia Swai ni kaimu mkurugenzi wa idara ya utafiti na tathmini, anaeleza majukumu ya idara hiyo.
Kazi zetu katika idara ni kufanya majaribio ya utambuzi wa aina mpya za mbegu ambayo tunayaita DS testing. Kazi nyingine tunafanya majaribio ya umahiri. Umahiri ni National Performance Trial ambayo tunaangalia sifa au thamani ya mazao yetu kulimwa katika maeneo mbalimbali. Pia tunafanya majaribio ya uhalisia wa aina mpya za mbegu zilizoko sokoni. Wakati mtu anaposema kwamba nina aina mpya ya mbegu, mtafiti wetu anapokuwa ameshapata aina mpya ya mbegu mahali popote, si ile mbegu inatakiwa itambulike. Inatambulika kimataifa kwamba haifanani na nyingine yoyote ambayo ipo, ni sawa na fingerprint ya ile mbegu. Kwa hiyo haya majaribio ndio yanaitwa DS. Tunakuja tunayafanyia DS, yule muombaji analipa fees, akishaomba tunatuletea mbegu ya kutosha, akituletea mbegu ya kutosha na descriptor, yani kitu kinacho tabia za ile mbegu anatuletea yeye. Baadaye na sisi tunaangalia utambuzi wake, tunaangalia, tuna verify kwamba kitu alichokisema ndicho.
Taasisi ya TOSCI ilianzishwa kama chombo chenye mamlaka ya kudhibiti ubora wa mbegu kutokana na uhitaji mkubwa wa mbegu bora katika sekta ya kilimo nchini.
Kufuatia marekebisho ya sheria ya mbegu ya mwaka 2003 iliyorekebishwa mwaka 2014 pamoja na kanuni zake za mwaka 2007 zilizorekebishwa mwaka 2017, Wizara ya Kilimo ilihamisha baadhi ya majukumu yake ya kitengo cha mbegu na kuhamishiwa TOSCI. Kwa mujibu wa sheria, wazalishaji wa mbegu huomba wakaguzi wa mbegu kutoka TOSCI kuchukua sampuli kwa ajili ya vipimo vya ubora katika maabara. Emmanuel Mwakatobe ni mkuu wa kitengo cha maabara ya usafi wa mbegu katika taasisi ya TOSCI.
Katika maabara hii tuna hakiki kama mbegu ni safi, sampuli iliyoletwa, na sampuli iliyoletwa inakuwa inawakilisha mzigo ambao uko kule kwenye ghala. Kwa ni picha halisi ya hali ya mkulima au kampuni iliyofanya maandalizi ya mbegu baada ya kuvuna shambani, wanasafisha kwa maana ni kuchakata au processing. Wakimaliza kuchakata wanaweka kwenye fungashio mbalimbali, kuna magunia ya kilo 50 au kilo 100. Baada ya hapo wataalamu wanakwenda kuchukua sampuli za mbegu kwa ajili ya kuleta sampuli ile maabara kuhakikiwa usafi wake. Kwa hiyo usafi na uhakiki ni kwamba ni kazi ambayo imefanyika na wakulima au kampuni mbalimbali. Kazi kubwa ya maabara hii kuangalia usafi wa mbegu si tu kwamba ni chafu kwa namna tu ya sura, lakini pia kuna kitu kama magugu. Kuna magugu mbalimbali ambayo hayatakiwi kuwepo. Kwa hiyo katika usafi tunahakikisha kwamba hii haipo jamii nyingine. Kwa kunakuwa na makundi matatu kwa lugha ya yetu ya kitaalamu, tunakuwa na pure seed, tunakuwa na inert matter, tunakuwa na other seed. Pure seed ni ile ambayo imeonekana kwamba ni safi. Inert matter ni uchafu mbalimbali ambao unaweza kutokana na udongo au mchanga au vitu vingine mbalimbali ambavyo havitokani na mbegu husika. Lakini pia kunakuwa na other seed ambazo zinatokana labda ni magugu au jamii nyingine. Kwa hiyo kazi kubwa ya maabara hii ni kuhakikisha kwamba kwanza mbegu zinakuwa ni safi kabla ya kuuzwa.
Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, karibu katika makala hii maalumu kabisa inayoangazia majukumu na mafanikio ya Wizara ya Kilimo ikimulikwa kwa jicho pevu na serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Ili kufahamu tu taasisi ya udhibiti wa mbegu Tanzania imetekeleza kwa namna gani majukumu yake, kadhalika imefanikiwa kwa kiasi gani kukabiliana na mbegu feki. Mtazamaji, John Msemwa ni kiongozi mkuu wa maabara katika taasisi ya udhibiti wa mbegu Tanzania ambaye ni meneja wa uhakiki wa ubora wa mbegu. Kwa upande wake anaelezea majukumu yanayofanywa na maabara ya kupima uwezo.
Uwezo wa mbegu kuota ni kigezo kimojawapo cha ubora wa mbegu. Kwa hiyo hapa tunapima uwezo wa kuota wa mbegu baada tu ya hiyo mbegu kuwa imefaulu kipimo cha usafi. Kwa hiyo mbegu hapa ikishafika, mchambuzi huchagua kwamba lazima ajue hii mbegu lazima itumie mchanga au udongo, na akishajua basi anaandaa huo mchanga au udongo. Na vile vile hiyo mbegu inabidi apande mbegu 400 kulingana na miongozo, mbegu 400, na kuna namna ya kuzipata hizo 400 kutoka kwenye ile sampuli aliyoipokea. Na akishazipata hizo mbegu 400, ameshaandaa mchanga wake au karatasi, anazipanda hizo mbegu na kurekodi kwenye fomu. Hii hapa ni fomu, anarekodi kwamba hii mbegu nimeipanda siku fulani na siku ya mwisho kuifanyia tathmini itakuwa siku fulani. Na hii mbegu inatakiwa ioteshwe kwenye chumba chenye jotoridi fulani. Kama unaweza kuona hapa tuna vyumba vyenye jotoridi tofauti, kuna 20 degree centigrade na 25 degree centigrade. Kwa hiyo kila zao atalipeleka kwenye chumba linakostahili kwenda. Baada ya hizo siku kuisha, mbegu hufanyiwa tathmini. Kwa hiyo katika zile mbegu 400 tunaangalia mbegu ngapi ni normal, ziko vizuri, zilizoota ile miche.
Kwa hiyo akishamaliza hii fomu anachukua ile fomu ya maabara ile ya pili ya uoteshaji. Kwa hiyo hizi fomu mbili hutusaidia kuandaa certificate kwa mteja ya majibu kwamba mbegu yako imefaulu na kwa kiasi hiki na inaruhusiwa kuingizwa sokoni. Inayobaki hapa nayo hupelekwa kwenye maabara nyingine kwa ajili ya kupimwa afya ya mbegu.
Moja ya lengo la kuanzishwa kwa taasisi ya TOSCI ilikuwa ni kuhakikisha kuwa huduma za udhibiti ubora wa mbegu zinafanyika kwa ufanisi na kwa wakati ili wakulima waweze kupata mbegu bora. Taasisi ya TOSCI inajiridhisha pia uelekeo wa mbegu bora kwa kupima magonjwa kwenye mazao mbalimbali. Kwa sehemu sasa, Saleh Kombo ambaye ni mkaguzi wa mbegu katika maabara ya upimaji wa afya ya mbegu iliyopo katika taasisi ya TOSCI anaeleza magonjwa yanayopimwa katika mazao na ni nini hasa kinatazamwa katika maabara hiyo.
Tunapima kwenye mazao ya mizizi, tunapima magonjwa kwenye mazao ya mbegu halisi kama mpunga. Kwenye mazao ya mizizi tunaangalia sana magonjwa yanayosababishwa na virusi. Kwa mfano kwenye zao la mhogo kuna huu ugonjwa unaoitwa michirizi ya kahawia na ugonjwa mwingine unaitwa batobato. Kwa mazao ambayo ya mbegu halisi, kwa mfano maharage, mpunga, nao mfano hapa wa bakteria ambao wanaitwa Xanthomonas anthopodis. Huyu anasababisha ugonjwa unaitwa common bean bacterial wilt. Hii nimemtoa mdudu huyu kutoka kwenye maharage. Kazi hizi ambazo tunafanya, nia na madhumuni ni kumlenga mtumiaji wa mwisho wa mbegu ambaye ni mkulima, apate mbegu ambazo hazina magonjwa ili uzalishaji wake uwe mzuri. Maana mbegu nyingi ambazo zitakuwa zimeenda na magonjwa, hakika maradhi yatakayokuwa amepata mimea yatashusha mavuno. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba mkulima anapata mbegu iliyo bora kuanzia kwenye uotaji, usafi, na pia iwe huru au iwe haina magonjwa wala dalili zake kabisa.
Idara ya udhibiti wa ubora wa mbegu imepewa majukumu ya kuhakikisha kuwa huduma za udhibiti wa ubora wa mbegu zinafanyika kwa ufanisi na kwa wakati ili wakulima wapate mbegu bora. Sehemu ya majukumu yake ni kuhakikisha kwamba vifaa vya maabara vinahakikiwa na kufanyiwa marekebisho, kuhakikisha kuwa taarifa zinaandikwa na kumbukumbu zinahifadhiwa kwa ajili ya rejea, kushughulikia malalamiko ya wazalishaji wa mbegu na wakulima, kadhalika kuhakikisha mfumo wa udhibiti wa ubora wa mbegu unafuata viwango vya kimataifa. Dr. George Swela, yeye ni kaimu mkurugenzi wa idara ya udhibiti wa ubora wa mbegu katika taasisi ya TOSCI.
Kwenye idara ya udhibiti wa ubora mbegu kuna majukumu ambayo tunatekeleza. La kwanza ambalo tunatekeleza ni kwamba tunasajili wafanyabiashara mbegu na wazalishaji wa mbegu. Kuna taratibu ambazo zinaruhusu mtu asajiliwe kama mfanyabiashara au mzalishaji wa mbegu. Kwa hiyo huwa kuna dokumenti ambazo anatakiwa ambatanishe. Kama ni mfanyabiashara labda anauza duka, wafanyabiashara ndogo ndogo, anatakiwa awe na leseni, awe na mafunzo na vile vile atume ile fomu ya maombi. Kwa hiyo anasajiliwa. Kazi hii ilikuwa inafanywa na Wizara ya Kilimo, lakini baadaye ikahamishwa upande wa TOSCI baada ya mabadiliko ya sheria ya mbegu 2014. Kazi ya pili tunayofanya ni kusajili mashamba yote ya mbegu na kukagua. Kwa hiyo wazalishaji wote wa mbegu wanatakiwa wasajili mashamba yao ndani ya siku 30 baada ya kupanda. Kwa hiyo wanapoleta zile fomu tunazipitia, kama zimefuata taratibu zote, basi shamba linasajiliwa. Baadaye sasa hatua za ukaguzi wa mashamba zinafuata. Tunapita kwenye magodown, kwenye maghala, tunaangalia kwenye maghala kuna kitu gani kabla ile mbegu mpya haijaingia. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba kiasi gani cha mbegu ambazo ni carry over iko mle ndani kabla mbegu zile mpya hazijaingizwa kwenye maghala. Kwa hiyo kazi yetu inayofuata ni kuchukua sampuli, tunazifanyia vipimo vya maabara. Kwa hiyo mbegu zikishafanyia vipimo vya maabara, tunaangalia kama imefaulu, kama haijafaulu, vyovyote itakavyokuwa lazima mtu apewe majibu yake. Kwa hiyo tunampa certificate kama imefaulu, Na kama imefeli vile vile anataarifiwa. Vile vile tunakwenda kukagua sasa maduka, tuangalie kweli zile mbegu zinazouzwa ni zile ambazo tumezithibitisha sisi. Kwa hiyo hiyo ni kazi mojawapo ya kwetu, hii inatusaidia sana vile katika kupambana na hasa na watu ambao wanauza mbegu feki.
Ili kufanya kazi zake kwa ufanisi na kurahisisha utoaji huduma kwa wadau wa mbegu, taasisi ya TOSCI imetengeneza mfumo bora wa kitaasisi unaoiwezesha kufikia malengo yake ya dira, dhima na mamlaka yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya mbegu na kanuni za mbegu. Hii ni pamoja na kuanzishwa matawi kwenye kanda kuu, kanda ya kati na mashariki inayohudumiwa na ofisi za makao makuu mjini Morogoro, kanda ya kaskazini ofisi zake zipo jijini Arusha, kanda ya nyanda za juu kusini iliyopo mkoani Njombe, kanda ya ziwa ambayo ofisi zake zipo mkoani Mwanza na kanda ya kusini ambayo ofisi zake zipo mkoani Mtwara. Ni taratibu gani za kuzingatia ambazo zinapelekea kuwa na mbegu bora, lakini kwa nini serikali huendelea na ukaguzi wa mbegu pamoja na kwamba iliruhusu zianze kuzalishwa? Joseph Ngura ni mkaguzi wa mbegu wa Taasisi ya Udhibiti wa Mbegu Tanzania TOSCI kanda ya Ziwa, ambapo ofisi yake ipo Ukiriguru mkoani Mwanza.
Kuna taratibu za msingi ambazo tunazisimamia au ni lazima wadau wazifuate ili kuhakikisha kwamba mwisho wa siku tunapata mbegu bora. Na moja ni kwamba wadau tunaofanya nao kazi ni lazima kwanza tuwaelimishe juu ya habari ya taratibu zote za kisheria ambazo zinafanya kazi katika utaratibu huu wa uzalishaji wa mbegu hapa nchini. Baada ya kuwa tumemwelimisha mdau huyo, kinachofuata ni juu ya habari ya wale wadau kusajiliwa. Maana baada ya kuwa wamefahamu taratibu zote za kisheria za moja mpaka mwisho ya uzalishaji wa mbegu, basi tunawasajili ili watambulike kisheria kwamba wapo na tunajua wako wapi, ili tufanye utaratibu wa kuwafuatilia na kuwadhibiti kwa mujibu wa taratibu zilizopo za kisheria. Na kinachofuata ni kusajili mashamba yote ya uzalishaji wa mbegu. Kwa mfano, kwa ukanda huu limetengwa eneo la uzalishaji wa mbegu kwa kanda ya Ziwa na Magharibi ambalo limewekwa hapa Igunga, wilaya Igunga, mkoa wa Tabora. Hapa tulipo ndiko kiliko kitalu cha mbegu za pamba wilayani Igunga, ambapo kuna jumla ya vijiji 60 ambako kunalimwa pamba na wako wakulima zaidi ya 25,700, lakini pia kuna hekta zipatazo 31,530. Kwa tunapita kwenye mashamba kuangalia taratibu zote ambazo zimewekwa kisheria kwa mujibu wa sheria ya mbegu namba 18 ya mwaka 2003 na kanuni zake za mwaka 2007. Na moja ya mambo ya msingi ambayo tunayazingatia tunapofanya ukaguzi ni kuhakikisha kwamba mashamba hayo yametengwa vizuri bila kuchanganyika na aina zingine za mbegu. Lakini mbili, tunaangalia juu ya habari ya uhalisia wa mbegu.
Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni makala maalum kabisa tukitazama Taasisi ya Udhibiti wa Mbegu Tanzania TOSCI tangu serikali ya awamu ya tano chini ya utekelezaji wa ilani ya ushindi ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ilipoingia madarakani mwaka 2015, takriban miaka minne timilifu hivi sasa tukielekea mwaka wa tano, yapo mafanikio lukuki katika sekta ya mbegu ambayo ni yepi hayo tuweze kuyafahamu kwa mara nyingine tena. Patrick Ngwediagi ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Udhibiti wa Mbegu Tanzania anaeleza.
Katika kipindi cha miaka minne, kipindi cha uongozi wa awamu yetu ya tano inaongozwa na rais wetu John Pombe Joseph Magufuli, tumekuwa na mafanikio makubwa sana ambayo yanaweza kuorodheshwa kama ifuatavyo. Kwanza, kiasi cha mbegu ambacho tumekuwa tukikikagua na kukithibitisha kimeongezeka sana. Miaka minne iliyopita tulikuwa tunakagua mbegu zinazofikia wastani wa tani 10,000 kwa mwaka na kuziidhinisha kwamba ni mbegu bora zinaweza kuuzwa. Lakini kwa sasa miaka minne baadaye tunakagua kwa mwaka mbegu tani zaidi ya 57,000. Unaweza kuona ni ongezeko kubwa sana la huduma kwa wakulima. Mafanikio mengine Eneo hilo ni kwamba licha ya kwamba tumeongeza mbegu kwa ujumla tunazokagua, lakini kati ya mbegu hizo pia kuna ongezeko kubwa la mbegu zinazozalishwa hapa nchini. Wakati hapo awali miaka kadhaa iliyopita, mbegu kama tani, wastani wa tani 4,000 zilikuwa ni mbegu zinazozalishwa nchini kati ya hizo tani 10,000 ambayo ilikuwa ni asilimia kama 30 kitu hivi. Sasa hivi tuna mbegu zinazozalishwa nchini ambazo tunakagua na kuthibitisha kwamba ni mbegu bora. Zimefikia zaidi ya tani 46,000 ambazo ni wastani wa asilimia 81 ya mbegu zote zinazokaguliwa na kuthibitishwa kwamba ni mbegu bora. Tumepata mafanikio pia katika swala hilo la udhibiti wa matumizi ya mbegu zisizo na ubora pamoja na mbegu feki, kwa sababu pia tumeongeza matumizi ya lebo za ubora. Huko nyuma mbegu ilikuwa inathibitishwa, anapewa hati yake, ile hati ndio anayotumia, lakini si rahisi kukagua. Katika miaka hii minne iliyopita tumesimamia na kuhakikisha kwamba kila anayeuza mbegu anayeuza mbegu na hicho chombo kinachotumika kuuzia mbegu kina alama ambayo ndio hiyo tunaita lebo ya ubora ya TOSCI. Hiyo imerahisisha kwa wakaguzi na hata wakulima wenyewe kuweza kugundua kwamba hapa anauziwa mbegu bora au si mbegu bora.
Hadi kufikia hapo, mtazamaji, mimi sina la ziada kwa sasa. Ni matumaini yangu kwamba umejifunza mambo mengi kuhusu Taasisi ya Udhibiti wa Mbegu Tanzania. Umefahamu jinsi serikali ilivyofanikiwa katika udhibiti wa mbegu feki, kadhalika mipango ya serikali katika kuhakikisha kuwa nchi inakuwa na uwezo mkubwa wa uzalishaji wa mbegu hapa hapa nchini. Jina langu ni Mathias Kanali, kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano serikalini sina la ziada hadi wakati mwingine.
Tuliyemtaka wa Tanzania tulimchagua John Pombe.